Meja Kunta ndo usiseme. Unajua Meja kwenye nyimbo ukimsikia unamtofautisha, unajua kabisa huyu ni mwanamuziki, huyu anaimba. Tushazoea singeli ni yale tunaenda kulia kushoto, lakini yeye unasikia kabisa melody, unasikia pitch na vitu kama hivyo. So alivyonisikilizisha nyimbo zake za ukiachana na yani za kuimba kabisa, nilimfeel yani. Unanielewa ninavyosema, nilimfeel.
Tokea mwanzo na kuelewa na
Nye Meja Kunta sasa hivi kawa handsome boy. Umemuona kweli? Amekuwa handsome boy yule. Balaa.
kwa tunaweza tukatulia mwe. Yes, bana majirani ni aje. Leo ni siku nyingine nzuri tunakutana na majirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana. Sasa leo majirani, tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada ambaye anafanya kazi za muziki na vile vile ni mfanyabiashara. Sasa biashara ambayo anaifanya ni muuza juisi. Nikisema za miwa, juisi ya miwa ni sawa, right?
Ya miwa, ya miwa.
Ya miwa. Hivi kwa nini umeamua kufanya biashara ya juisi ya miwa na si biashara nyingine za vipodozi, mavazi?
Vipodozi nisingeweza ye Mungu. Mimi mwenyewe sijipodoi. Mavazi of course, mimi mwenyewe sio mkali wa kwenye fashion. Lakini kikubwa na ambacho ningekimudu sana ni juisi ya miwa, kwa sababu mimi ni muhanga wa juisi ya miwa kwanza. Haiwezi pita siku sijanywa juisi ya miwa. Kwa hiyo nikaja nikapata idea, lakini nikakaa na watu wakaniambia, hii kama ni kitu ambacho unakiweza and it's something easy ambacho nakimudu. Kwa hiyo nikaanzisha na namshukuru Mungu inaendelea vizuri.
Hivyo kwa unampelekea mdingi wazo la kuanzisha biashara ya miwa, kushtuka kwanza?
Hakushtuka na nilishamwambiaga siku nyingi kwamba kuna biashara ambayo nitataka kuifanya, lakini lazima utachangia mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye masuala labda ya bei, branding ya sehemu na vitu kama hivyo, yeah, tulikuwa tunapatana, yeah.
Hivi Karen, kuna kitu ambacho ulisha kukifanya na ukikaa huwa ukikikumbuka huwa unakijutia sana, unajuta kwa nini nilikifanya kile kitu?
Kitu ambacho najutia. Kuna mahusiano ambayo nilishayapitia na nayajutia mpaka kesho kutwa. Lakini unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. So vitu vingine vinatokea ili kukujenga, ili kukufundisha, ili kukuweka uwe imara zaidi. Yeah, lakini nishaikuwa na mahusiano ambayo nikasema hivi, kwa nini nilifikia huku? Kwa nini? Yeah.
Alikuumiza sana.
Mahusiano yalikuwa rough. Usije nikalia tuache.
Jamani. Okay. Ilisha kutokea kwa date na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, labda alikuwa na mke au alikuwa na girlfriend?
Nimeshawahi kudate na mtu ambaye yuko kwenye mahusiano lakini sio ya ndoa. Yeah, mimi shai kushika pembe ndugu yangu.
Usiniambie kushika pembe na maisha ulienda kuroga au ni vipi?
Yani kushika pembe ile kwamba mimi nakuwa third party, yani mimi nakuwa, yani yeye ana mtu wake main, lakini mimi wa pembeni fresh.
Wale kubali kwa spare tire, si ndio?
Yani kaspia tairi fulani fresh. Tafanyaje sana mtu umempenda. Yeah.
Hiyo ilidumu kwa muda gani?
Sikumbuki lakini nina uhakika miezi 6 ilifika. Kwa kama ni nusu mwaka.
Na kwa umeshajiwekea kwa huyu mtu atanioa huyu au?
Mimi nilikuwa naangalia upande wangu. Nilikuwa sitaki kujua mahusiano yao yakifika yasipofika shauri yao. Lakini nilimpenda maskini.
Kwa Malkia unataka kuniambia kuna zile moment mnakuwa mpo chumbani labda ufaraga, mtu wake akapiga simu akaongea naye fresh tu anyway.
Yaani huo ndio ulikuwa wakati mgumu ndugu yangu. Da, yani unavyonikumbusha hapa. Da. Yani da, mtu yani upo naye mna baby mnaangalia movie nini, afu sasa simu tena inaanza kuingia. Hata kama hatopokea, yani ile tu inakukata. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikaona I don't know, vitu vingine sio fungu langu, nising'ang'anie sana. Yeah.
Hivi Malkia akiwa na date na mtu huwa anamshirikisha mzee?
Hapana. Sijawahi kuwa na mahusiano ya kufikishana mpaka kwa wazazi, hapana. Yeah.
By the way, mi huwa na furaha sana nikifanya interview na wasanii wa kike kwa sababu naamini wasanii wa kike kibongobongo kwa wachache sana na of course wanahesabika. Natamani kusikia comment yako juu ya uchache wa wasanii wa Bongo. Unadhani nini kinawakwamisha sana?
Mwenzangu hata Hata Yesu alivyokuwepo alikuwa hataki wanafunzi wa kike. Muda wa kwenda kusali utasikia Yesu sijapaka makeup. Sasa itakuwaje jamani Yesu, sasa huko tunapoenda mpiga picha ataweza kuedit? Wasichana mambo mengi kidogo. Yeah, so tunahitaji tu uvumilivu, tunahitaji mtu wa kutusupport, kutuchukua kuanzia chini na kukubaliana, kutuwekea nguvu. Najua tofauti na mtoto wa kiume ambaye anaweza akapambana tu. Yeah.
Changamoto kubwa wakati unaingia kwenye muziki ilikuwa ni ipi kwako?
Changamoto kubwa ilikuwa kukubalika kama msanii kwanza, kwa sababu mi nilianza kuwa maarufu wa jina kama mtoto wa Nguli Captain Gardner G. Habash ambaye ni babangu mzazi toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo watu walikuwa na ile huyu tayari ni mtoto wa Captain, sasa anaimba huyu naye huyu. Sasa huyu naye anaimba. Yaani zile huyu naye kaja tu basi, lakini hamna mwanamuziki hapa. Kwa hiyo ile ndo changamoto ilionifanya niweke juhudi sana kwenye mziki pamoja na kubadilisha ladha ya mziki, kuweka ubunifu na vitu kama hivyo.
Hivi ile kauli ya Mshua ya kusema kuwa anataka mwanae aolewe na sugar daddy, mtu mwenye wadhifa, bado unaishi nayo sana kwenye kichwa chako?
Jamani, hilo swali mbona mliachagi? Da.
Sababu linaishi.
Personally kama mzazi ni kitu cha kawaida sana hicho kusema bro. Hata wewe mwenyewe hutaki mtoto wako aje kuolewa na maskini. Ulimsomesha bure, umemvalisha bure, umekaa naye nyumbani kwako bure, unamlipia umeme bure, umemlisha bure, leo akuletee mtu maskini. Mimi mwenyewe nisingekubali. Yeah, kwa hiyo ni aina ya mtazamo ambao yeye alikuwa anautizama, lakini haimaanishi kwamba nikimpeleka mtu aina yoyote ile, hata kama ni wewe, kwamba atamkataa. Sijasema kwamba wewe maskini, kumradhi. Nimesema tu mtu yoyote ambaye nitampeleka, sio kwamba atasema mimi nilisema nataka tajiri au mimi nilisema nataka mtu wa namna fulani, huyu hana uwezo. No. Alisema vile kwa sababu tu anajua sina mahusiano.
Baba angejua kuwa mwanae alikuwa spare tire muda fulani asingesema yale maneno.
Da, yani asingesema kabisa yani.
Okay, mambo yanaendelea of course kwenye mitandao ya kijamii na tunaona kila siku. Miezi kadhaa nyuma mzee aliposti picha ya mtoto wa kike na akamtambulisha kuwa ni mwanae. Natamani kusikia wakati anaenda kuposti ile issue kwenye mtandao wa kijamii alikutambulisha kwa huyu ndo dada yako before hajaposti ile issue.
No comment kwa kweli. No comment.
Wewe na yule nani mkubwa?
No comment.
Hamjakutana hivi personal face to face mkaongea?
No comment pia. Leo tuko na content za mziki wa mimi na Meja Kunta. So sidhani kama tunaweza tukaongelea mambo mengine hususan ya kifamilia.
Nadhani si sawa kuongelea kwa sasa hivi.
Yeah.
Ila ni sister yetu.
No comment.
Mmefanana, nikicheki pua yako na ya kwake mule mule. Malkia utakuongelea kabisa.
No.
Okay, how do you feel kuna umetambulishiwa ndugu? Japo hutaki unasema no comment, lakini kuwa na sister, kuwa na brother ni kitu kizuri of course. How do you feel kwanza?
Mimi kama nilivyosema, hiyo ni content ambayo siwezi kuiongelea. Yeah.
Anyways, nikukumbushe, nikurudishe tena nyuma kidogo. Kuna siku kwenye mtandao wako wa Instagram, kwenye Instagram page yako uliposti picha ya Rayvanny mkiwa mna have fun na nini. I don't know kama mlikuwa mna shoot video. Mimi ni mtu wa kusoma comment sana, nikaenda nikasoma comments, kuna comment moja ilisema huyu naye anataka kumrusha roho Fahma. Nikasema kumrusha roho Fahma tena. Ni kweli unataka kumrusha roho Fahma na ukaribu wako na Rayvanny uko Fahma, Fahima.
We nawe Faima, sio Fahma, ile kwema. Faima.
Sijakaa Uarabuni kwa haya, ulikuwa unamrusha roho mwenzio.
No, ile video nilichukua wakati tumeenda Wasafi Festival mwaka 2019. Na pale tulikuwa backstage. Yeah, kwa hiyo ni content tu zilizochukuliwa za backstage, isitoshe nilipost mimi mwenyewe, yani sio kwamba labda ilipostiwa na mtu mwingine, hapana. So hamna mambo ya kurushana roho kwa sababu ilikuwa ni kazi na tulikuwa kazini. So yeah.
Wewe unawasiliana naye Fahma?
Yeah, Faima hata ngoma anazicheza kabisa za kwangu.
Usiniambie.
Shida.
Okay, na Rayvanny ukaribu ukoje sasa hivi?
Na yani Rayvanny featuring Karen, lakini pia niliweza kukutana naye macho kwa macho wapi? Kigoma. Yeah, so since hapo nadhani kwa sababu ya purukushani za huku na huku za kisanii, lakini inshallah kazi kama zitaweza kuonekana zitaonekana. Yeah.
Oktoba 2 ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz na kwenye mtandao wako Instagram ukasema happy birthday to my wallpaper. Hii ina maana kuwa Diamond anakaa sana kwenye wallpaper yako ya simu au ni vipi?
Unavyoandika au unavyomaanisha wallpaper ni taswira ambayo unaiweka either ni kichwani kwako, ukutani kwako ama kwenye simu yako. Kwa hiyo mimi nilichukulia taswira ya Tanzania nzima kwanza, ukiachana na mimi. Lakini individually mimi pia ni shabiki na ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Kwa hiyo ile ilikuwa namna tu ya kutafsiri jinsi ambavyo mimi namuona yeye. Yeah.
Na niliona comment yake pia kwako, kuna process labda zinaendelea za chini kwa chini kutoa kazi, kumshirikisha Diamond au ni basi tu Instagram imepostiana vitu vimeisha?
Du, hatujawahi kufanya kazi kwa kweli, no. Yeah.
Na plani zipo labda?
Maybe plans kwa sababu Diamond anakuaga na kazi nyingi na wasanii. Haswa kazi hizi za kukusanyikana kama tulifanya Superwoman, of course production nzima kuanzia ya audio mpaka ya video ni yeye na usimamizi wa Wasafi mzima ndo ulifanya. Kwa hiyo mimi na kufanya nao kazi ni kitu cha kawaida tu.
Okay. Kwa kile ambacho Diamond anakifanya, of course umesema anapeperusha bendera yetu ya taifa vizuri kwenye masuala ya muziki. Nataka niambie kitu ambacho umejifunza sana kupitia ile muziki ambao unaofanya. Yes.
Okay. Kikubwa ni kiukweli kuweka juhudi. Sio kila mtu anaweza akakuamini, lakini ukiamini katika wewe kitu ambacho unakifanya, basi utakiwekea juhudi na utakipenda, utafanya kwa moyo. Basi, kwa hiyo nadhani hayo ndio ya kujifunza.
Okay. Naona sasa hivi Malkia Karen ametulia sana kwa Meja Kunta, mnaposti maclip yale mmegemeana na nini kuziba pengo. Kwanza tubaki hapa, Meja Kunta vipi, ni shemeji yetu rasmi au?
Hapana. Yaani ulivyoisema kwa moyo. No, sio kweli.
So baadaye yanatokea kwenye mitandao na nini, mmeachana, unaanza sijui ni na nini, nimeumizwa kweli.
No.
Ila unajiachia sana kwa Meja Kunta na kuona unajiachia sana.
Najitia. Najiachia. No, ni kwa sababu ni watu ambao labda maybe tulipata chemistry nzuri kabla ya kufanya kazi and tumeweza kuelewana. Lakini sio kwamba kuna mmoja anavuka mipaka ya mwenzake, hapana. Yeah.
Kuna mtu aliniambia kuwa inawezekana kuwa Malkia Karen ndiye ambaye alimshauri Meja Kunta kwenda kuziba lile jino. Ni kweli?
Wewe sio mtu wa kwanza kuniuliza. Lakini hapana. Kwa sababu wakati naonana naye Dodoma, tayari alikuwa nalo. Wakati tumerudi Dar, tumeenda studio, tumefanya session zetu, alikuwa nalo. Alipotea ndani ya wiki mbili fulani hivi. Akarudi hana tena lile jino. So nadhani ni system tu ya maisha yake aloamua. Yeah.
Meja Kunta huyu ambaye ameziba jino sasa hivi na yule ambaye alikuwa ana pengo, yupi ambaye Malkia Karen anamkubali sana au aliona alipendeza sana?
Nyie Meja Kunta sasa hivi kawa handsome boy. Umemuona kweli? Amekuwa handsome boy yule. Balaa.
Kwa hiyo tunaweza tukatulia mule.
Kutulia hapana.
Okay. Hana vigezo ni vipi?
Tuna mipaka yetu, lakini ni watu tu ambao tuna chemistry nzuri. Yeah.
Okay, huyo mtu ambaye una date naye sasa hivi kitu ambacho sikiliza kwanza.
Jamani.
Wewe
Huyo mtu vipi ulimuona?
Okay, huyo ambaye una date naye sasa hivi tukiachana na kupenda kuimba kwake, jinsi ambavyo tukiachana na kuimba, kitu gani unakipenda kwa huyo mtu ambaye una date naye sasa hivi?
No. No, si labda useme mtu ambaye nimefanya naye ngoma kubwa sana sasa hivi na ipo trending YouTube. Hamna
Oya, ndio huyo huyo.
cha sijui system imezingua, sijui VPN ina trend babu we.
Okay.
So kitu ninachokipenda kwa Meja Kunta, sio mtu ambaye na date naye kwanza. So ni mtu ambaye kiukweli naweza nikasema ukweli, ni msanii ambaye anashirikiana kwenye kazi. Unajua? Yaani sasa inabidi hapa tufanye kitu kimoja ili kiende. No excuses. Sijui maana nilikuwa nanyoa, maana ni kwa viatu vichafu nikapeleka kwa fundi. No, yani when it comes to work, let's work. Unajua? Hamna mtu ambaye anapenda kuzungushana kwenye kazi. So na ndio maana kuna kuwaga na ugumu sana kati ya wasanii kufanya kazi labda. So ana Anarahisisha sana mambo. Yani hapendi mlolongo, yani vitu viwe visiwe vingi, visiwe virefu. Kama tunafanya tufanye, kama hatuwezi tuache. So ni mtu ambaye anapenda kushirikiana kweli kama ameshirikishwa kwenye jambo.
By the way, mimi nimekuwa nikipenda sana kazi zako na nimekuwa nikifuatilia sana, lakini this time around umekuja umeni surprise kabisa, umeingia kwenye singeli nikasema hadi Malkia Karen. Nataka kujua ni kitu gani kimekuinspire sana mpaka ku change aina ya muziki ambayo ulikuwa ukifanya.
Hakuna kilicho ni inspire actually, kwa sababu hata mimi sio kwamba ni msikilizaji sana wa muziki wa singeli. Though kuna favorites wangu huwa nawasikia. Msaga Sumu is my best. Meja Kunta ndo usiseme. Unajua Meja kwenye nyimbo ukimsikia unamtofautisha, unajua kabisa huyu ni mwanamuziki, huyu anaimba. Tushazoea singeli yeye ni yale tunaenda kulia kushoto, lakini yeye unasikia kabisa melody, unasikia pitch na vitu kama hivyo. So alivyonisikilizisha nyimbo zake za ukiachana na yani za kuimba kabisa, nilimfeel yani. Unanielewa ninavyosema nilimfeel.
Tokea mwanzo nakuelewa unapomuongelea Meja Kunta, kwa hiyo naendelea kukufeel.
Yeah, so I felt him, I felt his music. Sasa hata chemistry kutengeneza haikuwa ngumu, you know? Yeah.
Bwana majirani hao jamaa wali feel ana wenyewe wanasema Meja Kunta pamoja na dada yangu hapa Malkia Karen, au sio? Kwa sababu tumeswitch kutoka kwenye muziki ule na tunaendelea sasa back to back na singeli au ni vipi?
Nimeshaulizwa sana. No, mi nafanya any type of music. Mi naimba mziki wa namna yoyote ile kwa sababu uwezo wa kuimba ninao. Unajua, kasoro rap. So naweza nikaimba chochote. Huko ma studio nina nyimbo kadha wa kadha kuliko hata ambazo mashabiki tumeshazisikia huku mbele. So tuendelee tu kuombeana uzima. Ngoma zipo za kila namna zitato, hadi gospel ndugu yangu zipo.
Usiniambie.
Sasa je?
Okay. Natamani sana kuona Malkia Karen akifanya kazi na msanii wa kike, akimshirikisha msanii wa kike. Kuna plan hizi?
Yes, na ndio maana nimesema kuna nyimbo bado ambazo ziko studio hazijasikika. Kikawaida msanii anatakiwa ana nyimbo nyingi. So collaboration yangu mimi na mtoto wa kike tayari ipo. Yeah.
Kuna EP inakuja mbele?
Kiukweli hapana, sijaweka plan za EP kwa sasa hivi wala album. Tutaanza kuangalia mashabiki wanatunyanyua kiasi gani, wananinyanyua mimi binti yao, msanii wao kiasi gani. Kwa hiyo wanavyoendelea kunipa support ndo wanavyoendelea kunipa mimi uwezo wa kusogeza mziki wangu zaidi.
Mapokeo ya ngoma hii mpya ya Singeli yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha na kazi nyingine za nyuma za Malkia Karen.
Yes. Sio kulinganisha na nyimbo zingine, kulinganisha na nyimbo zote. Yeah. Hii ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana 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 sana. Na hili swala mpaka watu watanichoka. Yaani hili swala la kutrend YouTube.
Ndio tumeingia trending ni tunasumbua sasa hivi.
Nakwambia tumeingia trending basi. Mpaka watu watanichoka. Lakini unajua ukiwa na kitu hujisikika, unaona kawaida. Lakini kama hukuwa nacho before na ukakipata, lazima ufurahi sana. So personally mimi sikuwahi. Unajua kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha na najua sio kwamba nina juhudi naimba sana, no. Ni kwa sababu tu watu this time wameamua kunisupport na wameniamini. Yeah.
Nataka nisikie neno umwambie Meja Kunta sasa hivi. Najua atakuwa anakuangalia. Ya moyoni.
La moyoni. Mi niseme tu namshukuru kiukweli. Sijawahi kufanya kazi na msanii akachukulia jambo lake kama la kwangu. Yeah, kwa hiyo huo ni utofauti wake nadhani na wasanii wote. So namshukuru sana.
Mario mzima lakini.
Ajambo.
Usiniambie. Umeongea naye lini mara mwisho? Nilikuona Dodoma hapa na hapa.
Sasa si tulikuwa wasanii wengi jamani.
Hadi Gigi naye akauliza ndo shemeji.
Hamna, tulikuwa wasanii wengi. Mbona hata Meja alikuwepo? Jamani, mbona mnanisingizia singizia tu, mnaniekea watu. Sio vizuri.
Anyways, nikushukuru sana. Nadhani kama una la kumalizia la kuongea na mashabiki ambao wanakufuatilia, wanapenda kazi zao na support yao ambayo umekuwa ukiona sasa hivi, umekuwa wakikupatia tangu umeanza.
Well, mi niwaambie kwamba nawashukuru, nawapenda, naomba waendelee kuninyanyua. Mimi ni mdogo wao, mimi ni mtoto wao, mimi ni dada yao. Wengine mimi wananiona kama mpenzi wao, ila fresh tu tutafanyaje? Tusapotiane and waendelee kusubscribe YouTube channel yangu @MalkiaKaren ili kuweza kuangalia video bro.
Tupo trending.
Yaani video tumetrend alafu humo ndani kuna waka moto hivi. Mtoto na mimi mauno yamenitoka. Uchaga wote tupa kule. Kwa watu wakaangalia.
E bana, huyo ni Malkia Karen. Nadhani umesikia kile ambacho amekiongea na story kuhusiana na muziki, na sasa hivi mjini YouTube ana trend. Sogea ukatazame video yake, au sio? Mimi jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kabisa, si mwingine ni Danson TK. Ladies and gentlemen, mpaka siku nyingine, boom.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.